Nyingine tena kipekee tunaenda kuangalia somo moja linalosema kwamba siri tatu kwa mafanikio ya kijana. Kuna siri tatu ambazo katika hizo ndani yake kuna mafanikio kwa kijana. Kipindi cha ujana ni kipindi ambacho mtu huamua maisha gani aweze kuyaishi. Kipindi cha ujana ni kipindi ambacho kila mmoja huwa anaamua namna gani aweze kuishi, na vile ambavyo mtu anaishi ni matokeo namna gani aliishi katika ujana. Iwe ni mzee, yale maisha ambayo anaishi ni matokeo namna gani aliamua aweze kuishi katika kipindi chake cha ujana. Kwa kuna siri tatu ambazo katika hizo ndani yake wako na mafanikio kwa kijana. Tunaenda kuziangalia. Siri ya kwanza kabisa ni kukusanya. Napozungumza kukusanya, manake vipaumbele. Lazima kama kijana ukusanye vipaumbele ambavyo ni muhimu kwako. Kuna vipaumbele vingi sana, lakini lazima kila kijana, kila moja moja, kuna vipaumbele ambavyo ni muhimu kwake.
Are you all my personal dream?
Ama katika hivyo vipaumbele inabidi uvikusanye. Unapokuwa unakusanya vipaumbele hivyo, vinaweza kuwa ni ujuzi mbalimbali umekusanya, maarifa mbalimbali, maarifa ya neno la Mungu, maarifa mbalimbali ya elimu, vitu, ufundi, ujuzi mbalimbali unakusanya. Vitu hivyo ni vipaumbele.
Everything you know is in your mind.
Vipaumbele hivi ambavyo umekusanya katika kipindi hicho, kuna kitu kingine ambacho nilikuwa ni kuongoza. Hii ni siri ya pili kabisa ambayo kijana atakuwa uwe nayo, ni kuongoza. Lazima ujue kuongoza vile vitu ambavyo umevikusanya, ujue kuvimanage, uweze kuvifanya viwe katika mpangilio mzuri. Na unapokuwa umeviongoza tayari, unajua namna gani uweze kuviongoza vile vipaumbele, namna gani uweze kuvitumia. Na kipindi hiki cha kutumia ni siri ya tatu ambayo kijana huwa anahitaji kuifanyaje, kuizingatia sana. Kipindi hiki cha kutumia, umekusanya ujuzi mbalimbali, lazima ujue kuutumia ule ujuzi ambao umekusanya. Unapozungumzia kutumia, maana yake ujue kutumia vile ujuzi au maarifa ambayo umeyapata, ujue kuyafanyia kazi. Usifanye tu maarifa umeyakusanya ndio unayo, lakini hayafanyi kazi. Yatumie ile maarifa. Ule ujuzi ambao ukusanya tayari utumie kwa ajili ya kufanya maendeleo katika maisha yako.
Are you all my personal dream?
Unapojua kutumia hizi siri tatu, tayari unakuwa kielelezo. Unapojua kutumia hizi siri tatu, unakuwa kielelezo katika jamii, katika taifa, hadi mataifa. Maana katika Biblia unaenda kusema kwamba kila kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi, katika mwenendo, katika upendo, katika usafi. Tayari hata Mungu mwenyewe alijua kwamba kijana anapokuwa anazote vitu vitatu katika maisha yake, ambayo ni kukusanya, kuongoza na kutumia, tayari atakuwa kielelezo. Na anasema kwamba mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako. Na katika kipindi hicho utapozingatia vitu vitatu hivi hapa, hakuna mtu ambaye atadharau ujana wako. Tayari utakuwa kielelezo katika jamii, katika taifa, hadi ngazi ya kimataifa na mataifa. Mtu anapokuwa kielelezo, unaweza kwamba mtu fulani, mtu fulani, ujue kama kijana amezingatia vitu vitatu. Na ndio siri ambayo wengi wamekaa nayo, ambao wamefaulu katika kipindi hichi hapa, ya kwamba kuna siri za kuzingatia. Ndio maana waishi katika level ambayo ni tofauti na mtu mwingine, kwa sababu wanajua kutumia hizi siri tatu. Barikiwe na Bwana.